Kwa mtazamo wako albamu hii itafika wapi? Nipe busara zako Mr. Pimbi.
Albamu itafika wapi?
Albamu itafika wapi ya Harmonize Konde Boy Made for Us?
Sinza makaburini.
Ati?
Sinza makaburini.
We.
Hii albamu ikienda mbali, Sinza makaburini.
Mzee wangu kama nashangaza umma hivi.
Si shangazi umma, nakwambia hii album Made for Us Harmonize ikifika mbali ni hapo Sinza makaburini, inafia pale pale kuishi naye. Poor promotion, poor album. Poor. Na amepata poor, ameangukia poor. Poor Konde, poor kila kitu. Poor.
Mzee wa mioshi.
Mioshi, tumbaku tu. Anachokijua yeye ni kukohoa tu.
Ati?
Anachojua kwenye mziki ni kukohoa.
Yoyo.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea hapo kuenjoy harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta Mr. Pimbi, mzee wa busara zake, mzee aliyejaa fact, au sio? E bwana, jambo kubwa ni kwamba albamu ya Harmonize. Mr. Pimbi, umeonaje kwanza albamu ya Harmonize Made for Us? Karibu.
Kichwa chini, miguu juu.
Unamaanisha nini Mr. Pimbi?
Kifo cha mende. Unakijua kifo cha mende?
Sikifahamu, labda tufafanulie kidogo Mr. Pimbi.
Siku zote mende anapokufa mchunguze. Anakufa miguu ikiwa juu, mgongo ukiwa chini, anatapatapa hivi. Anatamani ashike huku na huku, hawezi, miguu yake mifupi.
We. Kwa hiyo albamu imebuma.
Imebuma, kichwa chini, miguu juu.
We.
Kwishnei.
Hebu tupate ufafanuzi hapa Mr. Pimbi, labda kwa mtazamo wako na fakti zako na uelewa wako mkubwa kabisa kuhusu muziki wa Bongo Flava. Ni labda vitu gani ambavyo vimepelekea ama vimechangia albamu ya mwanamuziki Harmonize kuto kufika mbali zaidi?
Unajua siku zote ukipanda mahindi utavuna mahindi.
Sawa sawa.
Huwezi ukapanda mahindi utegemee uvune mua, haiwezekani. Sasa ukimwangalia Bwana Hamu, sawa, alichokipanda ndicho anachokivuna, kwa sababu sawa, wewe kwa level ya Harmonize sio ya kutoa album. Unajua album na EP ni vitu vitu tofauti. Album ni kubwa. Ina heshima kubwa. Unatoa album, msanii mkubwa uliomshirikisha Ntozi Jazz wa South Africa. Na ule Ntozi Jazz sio msanii mkubwa, ni msanii wa wastani.
Yule msauzi yule.
Yule msauzi, msanii wa wastani, sio mkubwa kivyo. Ni msanii ambaye anatamba sana Afrika Kusini Kusini, nchi za kusini kusini hizi. Lakini nchi zingine hamna kitu. So yule bado mwanamuziki mdogo. Sasa unatoa albamu unamshirikisha Ntozi Jazz, unatoa albamu unamshirikisha Diana, Spice Diana, unatoa albamu unamshirikisha Abigail Abby Chams.
Abby Chams.
Haya, unatoa albamu unashirikisha Mabantu.
Wapo ndani ya album.
Unategemea uende wapi? Unategemea uende wapi? Huwezi kufika kokote. Unapotaka kufanya kazi kubwa ni lazima ukubali kuingia gharama. Aangalie namna ambavyo WCB walivyokuwa na mblandi.
Atakubali kujifunza kweli huko unakozungumzia?
Ndo sasa hicho kinachomponza, na ndo maana anakufa kifo cha mende. Hichi kichwa kifo anachokufa ni cha mende. Unapotaka kufanya kazi kubwa lazima ukubali kutoa pesa. Yeye anakubali kutoa pesa na kumgharamikia mwanamke,
Lakini sio kwenye album hii ambayo tumeiona.
Lakini sio kwenye album. Anashindwa kuwekeza kwenye kazi. Unajua watazamaji ninachokisema wajaribu kukisense kwenye ubongo wao.
Watumie akili kusikiliza.
Watumie akili kusikiliza. Harmonize anatumia nguvu kubwa sana kwenye swala la Kajala.
Lakini sio kuboresha kazi.
Lakini sio kuboresha kazi zake. Ukimwangalia mara hivi ameenda kula bata na Kajala, ametoka hapo, mara akamnunulia hiki ja Kajala, mara wamefanya hivi, wamerudi wako hoteli fulani. Sio kitu kibaya. Ni kitu kizuri, ni jambo zuri kwa sababu unamfanyia mpenzi wako. Lakini kwa nini unafanya mambo mazuri kwa mwanamke, kazi zako unaziacha solemba? Unajua kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu album inatoka hamna promotion.
Imetoka kimya kimya hiyo.
Kimya kimya. Album inatoka haina listening. Hamna listening party. Album hiyo hamna listening party, album inatoka kimya kimya, hakuna promotion kwenye radio, kwenye TV, hakuna promotion mitandao ya kijamii, hakuna chochote. Album inatoka kimya kimya.
Ndio tembo naachia hivyo hivyo mimi.
Wewe nani? Tembo, unajua matembo wewe? We nani? Utoe albamu kimya kimya. Kama Simba anatoa EP ya 4, anaenda anazunguka London anafanya listening party. Who are you? Who are you? Wakina Kanye West kila siku tunawaona ndio wakubwa hao.
Wanatoa albamu, wanatoa EP. Umeshaona wanatoa EP kienyeji kienyeji, si ndio wakubwa wale? Hata akitoa kimya kimya Kanye West, P Diddy, wakina Justin Bieber, hata wakitoa wakina Migos, hata wakitoa album kimya kimya inauzika. Ameangukia pua, na bado yatakayomkuta ni zaidi ya haya.
We.
Wallahi nakwambia, katika watu ambao wanaenda kufa vibaya kimziki, Hamo
Huyu jamaa atapotea moja kwa moja kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
atapotea, atafutika kabisa kwenye ramani ya mziki. Mziki hauendi hivi brother. Unawekeza kwa mwanamke, unaacha kuwekeza kwenye mziki wako. Unategemea mziki uende.
Alafu kaachia ngoma 14.
Huna kolabo kubwa. Kolabo zako Abby Chams, sijui nani, Spice Diana, wanamziki wadogo wale. Unajua kuna mtu anaweza akasema, oh, Pimbi, sijui nini na nini. Yeye kutaka kushirikisha wasanii. Wewe, nani asiyetaka kufanya kazi na wasanii wakubwa? Nani asiyetaka kufanya kazi na wasanii wakubwa? Nani? Nani asiyetaka album? Kwa sababu tuzungumze ukweli. Ametoa album, matarajio yake ya album ni nini? Iuze apate pesa, si ndio? Hajatoa album kutufurahisha sisi rohoni mwetu.
Ile ni biashara ile.
Ile ni biashara, that's business. Si unanielewa? Sasa unapofanya biashara alafu unainyima promotion, what do you expect?
Pua.
Pua. Na amepata pua, ameangukia pua.
Ah, Mr. Pimbi huyo.
Yeah, poor promotion, poor album, poor marketing, poor kila kitu, poor Harmonize, poor Konde, poor kila kitu, poor Mioshi, tumbaku tu.
Mzee wa mioshi. Atabaki na moshi pale.
Unazidiwa na bwana mdogo tu. Ujue mimi yule ananishangaza sana. Kuna wanamuziki wadogo sana, wanamzidi akili maskini ya Mungu. Wanamzidi. Nikwambie kitu. Subiri nikwambie. So kifo cha kawaida, kifo cha muziki wake. Maana watu wachelewe. Hey, we nani? Ah, ah. Kifo cha muziki. Nikupe. Alikuwa na endorsement ya makampuni. Yameyaya yamelala na moto.
Makampuni yote yamemkimbia.
Yameyaya yamelala na moto. Alikuwa ambassador wa makampuni. Yameyaya yamelala na moto. Huyu huyu alikuwa na mameneja sijui 7, sijui Jembe ni Jembe. Siku hizi unaona wako wana bank naye pamoja. Unaona Jembe ni Jembe yuko pamoja na Hamo kama ilivyokuwa awali?
No.
Jiulize why? Weka question mark. Get your answers.
Kwa hiyo mzee baba anajiamulia yeye mwenyewe, anajiamulia kuachia tu album kienyeji tu.
Yule halmashauri ya kichwa chake anaiendesha yeye mwenyewe. Unaona wapi? Kaa na watu, zungumza na watu. Unajua yule ni mbishi, anachokitaka kiwe ndo anataka kiwe hicho hicho.
Ubishi mwingi.
Kwa sababu nasikia wakina Jembe ni Jembe wamemwambia bana, huwezi kutoa album kihuni namna hii.
Album inasukumwa tu, nenda huko.
Album unasukuma kama unapeleka nyanya sokoni. Zile sio nyanya.
Mziki ule.
Ule ni mziki.
Na unapelekea kwa watu wakaone.
Nakwambiaje, ule ni mziki unataka promotion. Nyanya ndo haitaki promotion. Unajua kabisa natoka nyumbani lazima niunge na nyanya, mboga yangu lazima niunge na nyanya. Mziki unataka promotion brother. Kama huweki promotion kwenye mziki wako, what do you expect? Ufe. Hey, he's about to die. His music is about to die. Is about to end. Mziki wake unaisha, umefika mwisho.
We.
Unaisha, umefika mwisho.
Album ya Harmonize imeshatoka. Labda kwa mtazamo wako Mr. Pimbi, album hii ya Made for Us ya mwanamuziki Harmonize itafika wapi? Imeshaingia mtaani tayari, watu wanayo. Kwa mtazamo wako albamu hii itafika wapi? Nipe busara zako Mr. Pimbi.
Albamu itafika wapi?
Albamu itafika wapi ya Harmonize Konde Boy Made for Us?
Sinza makaburini.
Ati?
Sinza makaburini.
We.
Hii albamu ikienda mbali, Sinza makaburini.
Mzee wangu kama nashangaza umma hivi.
Sishangazi umma, nakwambia hii album Made for Us Harmonize ikifika mbali ni hapo Sinza makaburini, inafia pale pale kuishi naye.
We.
Inafia pale pale Sinza makaburini kuishi naye, hakuna habari tena.
Lakini nimeona mashabiki na wadau mbalimbali wanampongeza Harmonize kwa album hii ya Made for Us.
Mashabiki gani? Pongeza ile album, kichwani hamna kitu. Mtu ambaye kichwani mwako zimekaa zimetimia vizuri humu kichwani, huwezi kushabikia utumbo utumbo ule. Kuna album mle.
Kwa hiyo hujapakua ngoma hata moja.
Mimi ili
Hujapakua ngoma hata moja.
Ili iweje? Yaani nipakue mimi, nipakue nyimbo za Harmonize?
Refresh mind Mr. Pimbi.
Wewe nime refresh mind na nyimbo za Mbosso. Nimesikiza nyimbo za Mbosso huko. Zile nyimbo za Harmonize ni stress ya masikioni. Unaharibu masikio bure tu. Hey, kelele masikioni. Hamna kitu nyimbo mle. Mwanzo mpaka mwisho mtu anakohoa. Anachokijua yeye ni kukohoa tu.
Ati?
Anachojua kwenye mziki ni kukohoa.
Yoyo.
Ndio anachojua. Hana kitu cha maana. Hana jambo la maana kwenye mziki wake.
Humu kwenye ngoma nimeona amekohoa kwenye album.
Anakohoa, nyimbo zote anakohoa. Mna kitu pale? Hamna kitu. Sinza makaburini.
Album itafika pale.
Sinza makaburini pale pale, the end, the dead, the there.
Sawa. Mtazamaji wa PTV Tanzania, nilikuwa nikipiga story na mzee wa busara, mzee wa fact, Mr Pimbi. Amezungumza vitu vingi sana baada ya albamu ya Harmonize Made for Us kutoka. Mr Pimbi alikuwa bado hajazungumza madini yake. Mr Pimbi amezungumza vitu vingi sana kuhusu albamu ya Harmonize kwamba itafika sehemu fulani, lakini mtazamaji, na wewe kwa busara zako unaweza kuachia comment yako hapo chini kuhusu albamu ya mwanamuziki Harmonize, mzee wa yoyo jeshi yoyo kashaachia albamu yake, au sio? Na hii ni PTV Tanzania, sisi tuna sign out, au sio? Pamoja sana.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?